Mr. T Touch. Ni aje?
Shwari kabisa.
Uko vizuri? Upo kwa. Yaani huonekani sana lakini ukionekana kwenye matukio kama ujue kuna jambo zito.
Kabisa. Yeah.
Nani alikwambia leo tuje hapa? Nandy mwenyewe alikutonya ama ni?
Nandy mwenyewe.
Au sio?
Eh.
Okay.
Pia tuna ka group ketu ka majungu.
Cha majungu.
Eh.
Lakini mhusika hayupo kwenye group hicho.
Ah, yupo. Na tumemuua sana.
Umemuua sana.
Sana.
Hana habari.
Hana habari.
Sio?
Eh, yeah.
Hivi kwa mara ya kwanza labda leo anafika hapa kwa for first time. Ukimuona ndugu yetu, nyuma unatamani umwambie nini? Memuweza tayari.
Kitu ninachoweza kumwambia ni kwamba mwanamke wake anampenda sana. Sio rahisi kwa maisha ya kileo mtu kuweza kufanya kitu kama hiki. So kitu ambacho nime experience ni kwamba mwanamke wake anampenda sana, ndo kitu ambacho naweza kumwambia. Yani yuko in love na anajivunia mahusiano yake, sio kitu rahisi. Wewe unaelewa ulimwengu wa mapenzi sasa hivi ulivyo, na the way ambavyo watu wanaishi, the way maisha jinsi yalivyo, the way vitu jinsi vilivyo, sio rahisi mtu kukufanyia kitu kama hiki alafu kwa supplies, unajua zile, alafu ni kikubwa, yani ukiangalia ni kama mtu anafunga ndoa. Yeah.
Haya sasa. Leo tunapiga stories hapa, tunatoka nje kidogo. Hivi kwenye ile list yetu ile ya Tanzania Music Award sijakuona kule. Au upo? Mimi sijaangalia vizuri.
Ah, mi sipo. Sikusubmit kazi. Submit kazi.
Ukusubmit.
Yeah.
Kwa hiyo huna cha kuongea kwa sababu ukusubmit.
Sina cha kuongea, mi sina lawama.
Kwa wale ndugu zetu ambao wali submit kazi, alafu unakuta kule hawapo, una kipi cha kuongea? Unawasemea nini wale?
Kwa wale walio submit kazi afu kule hawapo, wao wanapaswa kulaumu kama wana deserve kuwepo, lakini kama unaona kabisa hujafanya kazi, hauja deserve kuwepo, usipige kelele.
Ila mwaka jana ulichukua.
Yeah.
Sasa kwa nini mara huja submit wakati mwaka jana?
Nilisubmit mwaka jana. Mwaka huu sasa sikuona haja ya kusubmit.
Au kweli utaniambia hamna kazi ambayo umeifanya mwaka huu ya kusubmit?
Mwaka jana, zile si nani za mwaka jana kupitia mwaka huu, yani ni 2022, 2023 si. Ah, sikuwa kwenye hiyo vibe. Unajua kuna muda unakuwa na hiyo vibe ya kwa sababu yale ni kama mashindano ujue. Na ni pressure zile. Unaweza ukanani usipate, na kwa hiyo sikuwa kuna hiyo vibe.
Ila inshallah.
Yaani sikuwa comfortable. Inshallah mwakani nitapambana, nitasubmit. Yeah. Yaani nitapambana kufanya kazi.
Sema wamelalamika, wamesema hawajawahi kule kuna watayarishaji, ma director.
Mimi sijalalamika, kwa waliolalamika nadhani labda kama mtu analalamika inawezekana ana deserve kuwepo afu ameona hayupo. Lakini pia nilichosikia, lakini sina uhakika, ni kwamba watu wengi hawajasubmit kazi na kuna wengine walikuwa wanapigiwa simu sijui hawapokei sijui nini nini hivyo yani. Kwa hiyo leo submit ndio wamewekwa. Yeah.
Tuendelee kumsubiri Nenga, au sio?
Yeah. Ah, kabisa.
Basi mimi nikuache ukaenjoy huko, tunaendelea kupiga story.
Haina noma.